Uumbaji mpya. Leo tutajifunza mahali pa Mungu Baba na uzao wake, lakini kabla ya hapo nataka tuendelee na kile kipengele kinachoonyesha kwa nini Mungu alete uumbaji mpya. Sawa? Leo nimesema ni thamani moja halisi, lango la 17 Siwani Mombasa. Hivi naendelea na sehemu ya pili ya kwa nini Mungu Baba alete uumbaji mpya. Na tunaendeleza pale. Nataka tujue kabisa kwamba kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na hata baada ya unyakuo tulikuwa wapangaji. Sawa? Mathayo 21:41, vizazi vyote ndani ya shamba la Mungu na nyumba yake. Sawa? Wote tulikuwa ni nani? Ni wapangaji. Kwa hiyo baada ya Agano Jipya, sawa, si wapangaji tena. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mungu alete nini? Uumbaji mpya. Si mnaelewa jamani? Ilikuwa ni lazima Mungu alete uumbaji mpya. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Alafu nitakupa na mengine mawili matatu, na tuendelee sasa na mtiririko wa uumbaji mpya. Katika mtiririko wa uumbaji mpya leo tutazungumza mahali pa Mungu Baba na uzao wake. Lakini kwanza tuendelee na sababu, kwa sababu utaulizwa hata wewe na Wakristo watakuuliza, Waislamu watakuuliza, Bohora watakuuliza, kwa nini unasema Mungu Baba amekuja na uumbaji mpya? Lazima uwe na kitu cha kuambia, sawa? Jana kuhani anayesimamia njia ya mashariki yuko Pemba. Sasa alipokwenda kumsalimia mkuu wa mkoa, ni mama Swala Tano, akasema nyie ni wale ambao mnafundisha Star TV, huwa nawaangalia. Kwa hiyo mnatakiwa mjue kwamba sasa hivi wengi wameshamjua Mungu Baba, watakuwa wakikuona wewe wanakuuliza swali, lazima na wewe upate nini? Jibu. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba wote tumejifahamu kwamba sasa hivi katika shamba la nyumba, shamba la Mungu Baba na nyumba yake, wewe sio nani? Sio mpangaji. Naomba nifafanue hapa. Shamba la Mungu, familia yako ni nini? Ni shamba. Agano lako ni nini? Ni shamba. Biashara yako ni nini? Ni shamba. Kazi yako ni nini? Ni shamba la Mungu. Sasa kazi yoyote ni ya nani? Ni ya Mungu. Huduma yako ni nini? Ni shamba. Naomba mlijue hili. Kituo cha kuweka kuhani ni nini? Ni shamba. Kwa hiyo mlijue hili. Kwa tunaposema shamba la Mungu, uelewe kwamba kokote ulipokuwa unafanya kazi au unafanya biashara, kwa mujibu wa ile sentence katika mstari huu, ulikuwa unaonekana wewe ni nani? Ni mpangaji. Sasa ndio Mungu ametuamini baada ya kuwa ametoka mahali pake amekuja juu ya nchi. Sawa jamani, kwamba hatupangishi tena. Tunaomba ushukuru kwamba kumbe ilikuwa lazima Mungu alete uumbaji mpya ili tujue sasa namna ya kuishi, namna ya kufanya hiyo kazi, namna ya kufanya hiyo biashara, namna ya kulima, namna ya kuchimba magori kwa taratibu ambazo ni za mbingu mpya na nchi mpya. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa kwa haya unayozidi kuyatenda. Tunasikia furaha ya ajabu kwa kuwa unazidi kutufungua. Baba, tumekubali ya kwamba baada ya wewe kubadilisha mtizamo, baada ya wewe kuja juu ya nchi, Baba, ilikuwa ni lazima mambo haya yatokee ya uumbaji mpya, nasi tumekubali kwa furaha kubwa na tumepokea kwa furaha kubwa.
Uumbaji mpya ni hili ambalo liko katika Wafilipi 3:20. Ilionekana wazi makazi yetu ni wapi? Ni mbinguni. Sawa jamani? Makazi yetu ilikuwa ni wapi? Ni mbinguni. Sasa sio hivyo, bali ni wapi? Juu ya nchi. Kwa hiyo basi, kama makazi yetu si mbinguni, ni juu ya nchi, ilikuwa lazima Mungu alete nini? Uumbaji mpya. Unanipata mpaka hapo? Mwanzoni makazi yetu ilikuwa ni mbinguni, sasa ni juu ya nchi, kwa kuwa mtizamo wa Mungu Baba katika hili umebadilika. Ilikuwa ni lazima Mungu Baba alete uumbaji mpya. Umenielewa? Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa, kwa kuwa sasa makazi, mahali pa mtakatifu, mahali pa Mungu si mbinguni bali ni juu ya nchi. Tunalibariki jina lako, tumeelewa sababu ya kwamba ilikuwa lazima ulete Baba wa rehema uumbaji mpya, nasi tunaupokea kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya sababu hizi ambazo tunazidi kuziachilia. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa ajili ya uumbaji mpya ambao unazidi kuachilia katika maisha yetu. Baba, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya neema hii ya ajabu ambayo umeiachilia sasa ya uumbaji mpya na sababu ambazo unazidi kuziachilia. Baba, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya neema hii unayoiachilia juu ya nchi na ndani ya kila mtakatifu. Baba, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya mafundisho haya ambayo unazidi kuachilia. Tuko tayari kufundishwa, tuko tayari kuhama kituo. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa kuwa unazidi kuhamisha kituo kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa. Haya, jambo lingine katika Wafilipi hiyo hiyo 3:8, Paulo aliandika na Roho Mtakatifu akathibitisha kwa muhuri wa moto mara ngapi? Mara saba, kwamba yeye aliangalia vitu vya dunia kama nini? Kama mavi. Na aliandika hivyo kwa sababu kila ambaye alikuwa anapata mali kipindi chake alikuwa anamwacha nani? Mungu. Na hata wewe umeshuhudia wakati unazaliwa kwamba kila aliyekuwa anaokoka baadaye akakuwa tajiri alikuwa anasema Mungu wa nini? Kwa hiyo wakati huo andiko kama hili lilikuwa ni nini? Ni sawa. Lakini Mungu amebadilisha mtizamo. Sasa umefika wakati ambapo mali tunazihitaji, lakini hatumwachi Mungu. Unaelewa eh? Fedha na dhahabu ni mali yetu, lakini hatumwachi Mungu. Madini ni mali yetu, hatumwachi Mungu. Kuwa bilionea sawa, kuwa trilionea sawa, na Mungu unaye. Kwa maana hiyo basi uumbaji mpya ilikuwa ni lazima. Mnanipata mpaka hapo? Nitakuonyesha sababu za kwa nini Mungu alete uumbaji mpya, kwamba utakutana na mwinjilisti wa kizazi cha tatu atakusomea mstari huu, wewe utamwambia Mungu ameshatoka mahali pake, yuko juu ya nchi, amebadilisha mtizamo, hapasomeki hivyo tena. Na utamwambia hivi kwamba wakati Paulo anaandika ilikuwa ni sawa, eh? Na utamwambia wakati wa ulokole bado ilikuwa ni sawa, lakini siku hizi nafsi zetu zimeokoka, hazitekwi nyara na fedha, hazitekwi nyara na vitu vya thamani. Kwa hiyo tuna uumbaji mpya. Wakati wa majira ya kwanza mpaka ya sita ilikuwa ni Sawa kuwa na andiko, maana sasa hivi ni andiko ambalo linamlinda mtakatifu asikimbilie nini? Asikimbilie mali, ila kwa kuwa sasa hivi nafsi zimeokoka. Kuwa na utajiri ni lazima. Kuwa na utajiri huku ukiwa na Mungu pia, huku ukiwa na Mungu ni lazima. Lakini pia kumbuka, Mungu amefungua ile password aliyokuwa ameiweka pale kwa Sulemani katika Wafalme wa Kwanza 3:11 mpaka 12, pale alipomwambia kwamba hakuna baada ya Sulemani atakayeinuka awe juu ya nani? Ya Sulemani. Sasa baada ya kuwa tumekuwa sasa uzao wa Mungu Baba, sio uzao wa Ibrahimu, tunakubaliwa kuwa matajiri kuliko nani? Sulemani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo lazima uumbaji mpya uje unaotufundisha jinsi ya kuhandle mali kubwa. Sawa jamani? Maana Sulemani kwa kuwa na mali kubwa alioa wake 1000. Kwa hiyo sisi lazima tufundishwe kwamba ukiwa na mali nyingi usioe wake wengi, kwa sababu katika mbingu mpya na nchi mpya haiko namna hiyo. Jamani, tunaelewana sasa eh? Kwa hiyo uumbaji mpya ilikuwa ni lazima, na ilikuwa lazima nafsi iokoke, na uumbaji mpya ulianza hasa lile lango ambapo nafsi zilifanyaje? Ziliokoka. Sasa kinacholeta shida ya wewe kuwa na tamaa kubwa baada ya kupata mali ni kwa sababu nafsi zilikuwa hazijaokoka. Shida ilikuwa hapo. Haya, namalizia sasa kwa leo kipengele hiki katika Marko 10:23 mpaka 27. Maana katika majira ya kwanza mpaka ya sita tajiri ilikuwa inajulikana mbinguni hawezi kwenda, katika ufalme wa Mungu hawezi kuingia, mpaka akawekewa kipengele kinachoonyesha kwamba ni sawasawa na nani? Ngamia aingia kwenye. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha haiwezekani. Kwa hiyo the best way uache utajiri ndio uende wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kukawepo na mafundisho yanayomlazimisha mchungaji mzuri au mtakatifu mzuri ni yule ambaye amevaa vibaya, ni yule ambaye hasuki nywele, ni yule ambaye amevaa viraka. Maana ukishavaa vizuri unaonekana kama unataka kuwa tajiri, sasa mbingu utaikosa. Kwa hiyo sasa hivi uumbaji mpya ni lazima, ambao unatuonyesha kwamba tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu lazima. Mnanipata jamani? Kwa hiyo sasa hivi tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu ni sawa. Kwa naomba tumshukuru Mungu sasa kwa ajili ya haya manne, alafu sasa niwaonyeshe mahali pa Mungu Baba na uzao wake katika uumbaji mpya pako namna gani na kwa nini ni hivyo, ni wapi na kwa nini ni hivyo. Sawa jamani? Lakini kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya haya ambayo yamebadilika, kwa sababu haya yalikuwa yanakuzuia huko nyuma usiwe kama unavyotakiwa kuwa sasa hivi. Na ndio maana ukiokoka walikuwa wanacheka, ila sasa hivi kila mmoja atamjie Mungu Baba, kila mmoja atakuja ndani ya kanisa la kweli. Hiyo ni Isaya 65:16. Isaya 65:16 inasema hivi, Anayetaka kubarikiwa sasa hivi lazima abarikiwe kwa Mungu wa kweli. Anayetaka kuapa.